Shamila. Mapenzi yanakuchanganya, si ndio? Mimi nimekutuma uende kwenye mapenzi? Nimekupa kazi na umeniahidi mwenyewe kwamba utalifanya kwa wakati. Umenipa siku 2 nikusubirie. Sasa ni muda gani? Nimechoka kukusubiria. Ninavyoona mapenzi yanakutawala. Sasa kama umejisaulisha, yule ni shemeji yangu na ni mume wa dada yangu. Si umenielewa? Sijui. Hapa ninatetea haki ya dada yangu na nina watoto pale. Sasa usijisaulishe. Nimekuja kukuonya na nataka jibu langu. Ninakupa nafasi ya mwisho. Ninataka jibu. Nimekuja kawaida na ninaondoka. Ukitaka kuona upande wangu wa pili nitakugharimu.
Anafanya siri kwa mambo yote anayoyafanya kwa ajili ya kutafuta mali. Oh, ma. Siri, chumba cha siri.
Vipi kaka?
Fresh mwanangu, vipi?
Ah, safi.
Kama kawa.
Kama kawaida. Mungu leo bwana amekuja na habari njema kabisa.
Mtumishi. Habari gani?
Yaani habari tofauti kabisa. Tayari nishaachana na mke wangu.
Serious?
Ya, ni kweli. Yaani hivi tunaongea sasa hivi kwao.
Maana kwa jinsi ulivyokuwa unampenda mwanangu, sio kawaida nilivyokuzoea.
Ya, ni kweli. Wajua nilikuwa sina amani eh. Ah, kwa hiyo nikaamua tu aende kwao akapumzike. Umeona, kwa sababu unakaa na mtu anakujazia choo tu, hamna faida yoyote, hamna matokeo, na lengo la kuoa ni kupata watoto. Sasa kama upate watoto, haina haja kuwa na mwanamke ndani. Ya, kwa hiyo mimi nishafanya maamuzi yangu, ndugu yangu kama hivyo, yupo kwao sasa.
Basi kama umeamua hivyo ni jambo jema. Kikubwa zingatia alilokuambia kwamba wanawake ni wengi lakini wachache ndio wana faida. Sasa umejipangaje sasa hivi?
Ya, taratibu.
Eh?
Eh, haraka haraka haina baraka.
Au nakavutia kale kingine kako pembeni.
Ushaanza mwanangu.
Mwanangu mimi nakujua siku zote wewe bwana.
Ah,
Wewe sio mtu wa wanawake wengi, lakini sasa hivi itabidi uwe hivyo.
ile familia niliyoingia haikuwa sawa. Kwa sababu lazima nitulie kwanza, nisiwe na papara. Mimi nitafute mke mzuri niishi naye.
Mwanangu, umefanya jambo jema. Mimi kuna mahali nawahi. Kuna mahali nawahi kidogo, kuna vitu nafuatilia fuatilia. Unajua mihangaiko. Na mimi nitashirikishana mwanangu baadaye.
Ni kweli. Basi poa, haina noma.
Siri, chumba cha siri. Oh siri, chumba cha siri.
Njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhimu. Njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhimu. Umweleze afahamu kwamba ninapata tabu. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu.
Mama! Odi!
Karibu, niko huku.
Mama.
Mwanangu Sara jamani.
Anafanya siri kwa mambo yote anayoyafanya kwa ajili ya kutafuta mali. Oh, ma.
Shikamoo mama.
Marahaba, vipi?
Safi.
Jamani.
Kishiriki anamiliki mali nyingi sana, lakini zote ni za kishiriki. Anatafuta pesa ila kwa njia ya kishiriki. Anamiliki mali nyingi sana.
Mwanangu Sara, kimya.
Sasa mama, mimi nani nikamsikiza mwenzie?
Mimi si nimekuja nyumbani kwenu nimeambiwa wewe huko.
Ni kweli nilikuwa nimesafiri, lakini nilivyorudi tu baba akaniambia. Ndio maana nimekuja.
Nimefurahi kukuona binti yangu. Karibu.
Asante.
Vipi huko hajambo?
Ah, huko tunashukuru Mungu hawajambo.
Babako naye?
Hajambo.
Naona nimekuona majibu yangu naenda kuyapata yaliyokuwa sahihi.
Vipi yule binti ambayo yuko pale nyumbani kwenu? Manake nimekuja nimekuta kabinti fulani hivi kamevaa nguo nyeusi. Ni kanani kale?
Aliletwa na baba kama mfanyakazi. Kwa hiyo tunaishi naye kama familia. Lakini pia mama, yule ni yatima. Katolewa Tanga huko Korogwe. Kwa hivyo baba alisema tuishi naye tu kama familia.
Sawa, na kuna kilichoharibika. Mimi niko hapa na fuafua zangu hapa, umenikuta tena, bora hata umekuja kwa sababu nilikuwa ninawaza kuhusu kwenda kujengea kaburi la mama yako. Sasa hili swala naona baba yako amelinyamazia kimya, asemi chochote. Naona ulivyokuja wewe sasa labda utaenda kumuhimiza ili tukajengee kaburi la dada yangu.
Ni kweli mama mdogo unachokisema. Lakini mimi naamini kwa kuwa wewe upo, nadhani nitakuwa nimepata nguvu zaidi, kwa sababu nilikuwa mpweke. Baba kuna maswali nikimuuliza hataki kunijibu na anakuwa kwangu ni mkali. Lakini kwa kuwa upo wewe, najua nimepata pa kusemea. Maana babangu ni kamzozo. Hey.
Wewe mtoto huna adabu. Yaani baba yako ni kamzozo.
Mama mdogo usicheke, vichekeshi. Hivi unavyokuambia niko serious ujue.
Basi ngoja nimalizie malizia ya kufua hizi zingine nitakuwa baadaye. Wenzetu ndani, tupige stori wenyewe, tukapike, tule binti yangu. Nimefurahi kweli kweli yani.
Hataki kushirikiana na jamii sababu ya hizo pesa zake. Oh, pesa zake. Hataki kushirikiana na jamii
Nashukuru kwa hii zawadi ulionipa.
sababu ya hizo mali zake. Oh.
Wewe ni fundi. Tena nikisema fundi, fundi haswa. Yaani umewapita hadi vijana. Yaani pamoja na uzee wako kuna kijana yote anayekufikia.
Kuja vijana siku hizi ndugu yangu. Kula chips.
Unanipa raha. Ila nikombe kitu. Mbona nahisi kama unanichiti?
Hapana. Mimi nilishakwambia. Sina mpenzi mwingine zaidi yako.
Kweli. Kweli. Yeah, baby. Naomba hata siku moja, yaani mtu anipeleke sehemu tofauti na hii.
Sijali. Naambia unataka kwenda wapi?
Nimechoka kukutana sehemu kama hizi kila siku. Naomba hata siku moja nipeleke kwako nikapumzike.
Najua una hamu sana ya kujua kwangu. Kuna wakati ukifika utajua.
Mimi nahisi kama unanidanganya.
Hapana. Siwezi kudanganya.
Anatoa kafara za watoto wa wenzake.
Za hapa.
Salama shangazi, karibu.
Asante. Mbona uko hapa?
Kuna matatizo kidogo yamenitokea, ndio maana nipo hapa kwa kaka.
Uko hapa toka lini?
Na muda kweli nipo hapa.
Pole.
Asante.
Kakako Buda yuko wapi?
Kaka Buda yupo ndani.
Manake ndo aliyenileta. Naomba nitie.
Kaka Buda. Kaka Buda. Njoo, kuna mgeni nje.
Mwanangu huyo.
Kuna shida gani hapo?
Kaka, shangazi amekuja kutusalimia.
Amekuja kutusalimia, amefuata nini? Na kwa nini unakaa na huyo shangazi?
Buda. Wewe. Mbona sikuelewi?
Wewe sio kuja kutusalimia sisi. Wewe haifai hata ukanyage hapa. Sijui unanielewa?
Shangazi, yani wewe ni adui mmoja kwenye hii familia yetu. Kwa hiyo hauna umuhimu, hauna umuhimu wowote ule.
Anatoa kafara za watoto wa wenzake.
Mimi sielewi unamaanisha nini mwanangu? Kuna shida gani? Wewe Rashmi, kuna nini? Mbona sielewi?
Ah, sawa. Wewe si hauelewi kitu. Unavyotufanyia sisi wewe huvielewi. Umemloga huyu mpaka anashindwa kubeba mimba huyu. Umenielewa? Sababu ni wewe. Mimi maisha kuwa magumu hapa sababu ni wewe. Vyote unatufanyia hivyo ni kwa sababu gani? Tatizo ni nini? Sisi tumekukosea wapi shangazi? Wapi? Wewe ulitakiwa ukae na sisi utulee vizuri, sio kutuloga. Mchawi mkubwa wewe.
Wewe Buda wewe. Hivi unajua unayeongea naye ni nani?
Ni shangazi. Shangazi mchawi. Tena inavyoonekana hata baba yangu na mama yangu wewe ndio umewaua.
Nje ngozi ya kondo,
Buda, hivi unajisikia unachoongea kweli wewe? Nakuuliza, unajisikia unachoongea? Mimi naweza nikamua kakangu.
Alafu kitu kingine shangazi, nikwambia kitu kimoja. Naomba usije tena kutusalimia. Kata mguu. Fanya kama tumekufa, hatupo duniani tena. Fanya hivyo. Ishi maisha yako na sisi tuishi maisha yetu. Kwa sababu hatuwezi kuvumilia, hatuwezi kuvumilia sisi tukae na mchawi, mchawi ambaye anatuula si wenyewe. Yaani wewe unatuula sisi, unatufelisha maisha yetu. Sasa tukae na wewe wa nini? Si bora tuwe wenyewe tu. Hatuna ndugu, tuishi wenyewe. Kwa sababu baba yetu na mama yetu wameshafariki, acha tuishi wenyewe.
Buda, asante sana mwanangu, lakini kaa ukijua mimi ni shangazi yako na ndio baba yako. Leo unaniita mimi mchawi? Buda, mimi mchawi, si ndio?
Sema wewe unakaa kimya nini? Sema mchawi. Sema mchawi.
Mimi mchawi, si ndio? Nawashukuru wanangu, ninaenda Rashmi.
Shangazi, wewe unaweza ukaenda. Unatutisha sisi.
kumbe ndani ni mbwa mwitu, amejawa na siri nzito iambatano na ushirikina.
Yaani na wewe baadaye utumie akili zako wewe bichwa box. Na ndio maana umeachika kwa ndoa yako. Bongo la mende wewe. Yaani ubongo ufanyi kazi, mtu amekuroga afu umekaa naye hapo. Unajilegeza kabisa.
Basi jamani kaka, mtu kaja kutusalimia mimi nifanyeje?
Kaa kimya. Nyoko wewe.
Wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa ni
Ah, songa ugali hapo.
oh, ushirikina, oh, ushirikina. Wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa, yote ni ushirikina. Oh.
Hivi ya maisha nitaishi mpaka lini? Eh? Mtu unaonekana una mali nyingi, lakini moyoni huna amani. Hii ni nini kwani? Sasa tutaishi kwa siri mpaka lini?
Siri, chumba cha siri,
Hapana,
oh siri, chumba cha siri,
hapana, haiwezekani. Katika wiki nafurahi siku mbili tu, siku tano zote ni majuto.
siri, chumba cha siri,
Mali za design sizitaki, siwezi.
oh siri, chumba cha siri.
Yaani natembelea gari, nina majumba, nakula vizuri, lakini sina amani moyoni. Hapana, haya sio maisha. Yaani natamani mpaka yule anayekula ugali tembele kweli. Sitaweza, Yaani bora ugali tembele kuliko nyama choma kwa mateso haya. Siwezi kuvumilia. Hapana.
Nje ngozi ya kondo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, amejawa na siri nzito.
Vipi Sheila?
Mzee Kikoti, naona umeamua kuvunja masharti. Labda nikukumbushe kitu kimoja. Uliambiwa kuwa huruhusiwi kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote yule mpaka mizimu itakapokuja kuchagulia mwanamke wa kuwa naye. Ila sasa naona masikio yanazidi kichwa na unaamua kufanya unachotaka kukifanya wewe mwenyewe, si ndivyo?
Nje ngozi ya kondo, kumbe ndani ni mbwa mwitu.
Mbona sikuelewi Sheila?
Utanielewa tu. Siku chache zilizopita ulienda kufanya mapenzi na mwanamke ambaye mizimu haijakuruhusu kufanya naye mapenzi. Au unaogopa?
Nje ngozi ya kondo, kumbe ndani ni mbwa mwitu.
Sheila, wewe umejuaje hili?
Inaonekana natamani sana kujua, ila sija kwa ajili ya hilo. Nimekuja kukupa tu taarifa. Narudi nilikotoka. Kwa kuwa umevunja masharti, mimi siwezi kuendelea kukaa hapa. Naondoka. Kwa heri Mzee Kikoti.
Anatoa kafara za watoto wa wenzake, hataki kutoa watoto wake, watoto wake. Anatoa kafara za watoto wa wenzake,
Naishije hivi?
hataki kutoa watoto wake.
Sheila.
Nje ngozi ya kondo, kumbe ndani ni mbwa mwitu.
Sheila. Hiyo vipi?
Anatoa kafara za watoto wa wenzake, hataki kutoa watoto wake, watoto wake. Anatoa kafara za watoto wa wenzake, hataki kutoa watoto wake, watoto wake. Nje ngozi ya kondo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, amejawa na siri nzito iambatano na ushirikina.
Oya, unajua muuni akipenda anapenda kweli mwanangu. Yaani si kwa nini yani unakuta mchumba yani unamuelezea hisia zote, unampangilia ndombolo haelewi, yani anaona kama wewe vile utamletea mapicha picha, si unajua eh?
Ni kweli ukisemacho rafiki yangu Buda, lakini kuna siri nzito ambayo imejificha na ni ngumu sana kuifahamu. Unajua, kumpenda mtu sio kazi, ila kazi ni kumpata yule ambaye anakupenda, na hapo ndipo ambapo watu wengi tunaambulia kupata maumivu. Laiti kama kusingekuwa na siri, basi tusingekuwa tunateseka kiasi hiki.
Ah, afu oya nimekumbuka mwanangu. Unajua mimi na majukumu mazito sana sasa hivi mtaani kwangu bana. Kutokana vipi? Ndugu wangu sikaachika kwa mumewe kule. Eh, yuko mtaani pale. Ona majukumu yani kibwena wa kibwenenga. Unanielewa mzee wa kazi? Kwa hapa wewe kutoka na wewe kidogo si una madili madili yako, wewe si msomi. Unanielewa? Huko unakoenda ukipata mishe nini, mchukue mdogo wangu muweke, si unajua mazingira. Eh, mtafutie kazi afanye kazi, maisha mengine yaendelee. Alafu kitu kingine kikubwa ambacho kipo, unajua si maisha yetu magumu haya, unaona? Kumbe shangazi yetu sisi ndo anachochea moto, yani anatuloga mimi na mdogo wangu. Yaani mdogo wangu yule pale alikuwa bebi mimba. Umeelewa? Abebi ujauzito kwa sababu ya shangazi. Sasa sijajua shangazi anakula vile vitoto vya tumboni ama vipi. Ila kitu kikubwa ambacho kipo kaachika kwa sababu abebi ujauzito. Unanielewa? Na mimi hata haya mazingira yangu ya kaka ninaokuambia, nikitongoza demu ananikataa nini, ananiletea mapicha picha, itakuwa ni shangazi, hakuna mwingine, ni huyo huyo shangazi.
Kwanza nikupe pole sana rafiki yangu, Unajua toka mimi na wewe tuanze urafiki wetu mpaka hapa tulipofikia, kuna kipindi tunapitia raha, kuna kipindi tunapitia changamoto nyingi sana, lakini tumekuwa pamoja tukipambana kuhakikisha hizo changamoto tunazitatua. Sasa naomba nikuulize swali. Kwani huyo shangazi yako ana maisha au yani ana maisha mazuri au ni mtu tu wa kawaida tu? Kwa sababu ninachojua mimi kuna watu wanaishi maisha ya kitajiri lakini ndugu zao ndo wanateseka, wafanya misukule, mindondocha. Watu wakiwa wanateseka wao ndo wanapata mali. Vipi upande wa shangazi yako ipo hivyo au yeye ni mtu wa kawaida?
Ana maisha gani mjomba? Pangu pakavu tia mchuzi. Hamna kitu chochote. Kimkuna anatoka unga krr, krr, krr.
Sawa. Alafu kuna swala lingine umeniambia kwamba mdogo wako kaachika. Sasa kwa kuwa we maisha yako ni magumu na kama unavyojua mimi maisha kidogo nimekuzidi na pale kwangu pana nafuu, unaonaje ukinikabidhi mdogo wako niweze kuishi naye pale nyumbani awe kama mke wangu?
Kuwa na heshima basi babu. Yaani mimi nikupe mdogo wangu wewe? Unaona akili timamu wewe? Yaani wewe tunaoga bondeni wote mtoni kule nikupe mdogo wangu na kuona kila kitu. Hebu acha dharau wewe ba mdogo. Hizo dharau unaleta mimi nakwambia.
Unajua wewe Buda uwaga unanifurahisha sana. Sasa unaniona wewe na sio mdogo wako. Sasa hapo shida iko wapi?
Hizo dharau bwana.
Dharau nini bwana wewe, nipe dada yako.
Uwe na heshima alafu nini? Jamani.
Jackson, kwani unashindwa kunielewa? Mimi nilikuja duniani kwa ajili yako wewe. Naonesha wema wangu kwako, hisia zangu unashindwa kuzielewa. Nakupenda sana. Hivi mimi nina kasoro gani? Jackson, nakupenda. Na mimi sio mtu mbaya kwako. Naomba nisikilize na unielewe. Jackson, nimeshindwa kurudi nyumbani kwa ajili yako. Mimi nakupenda. Naomba nielewe. Jackson, umenifanya nini?
Weka mbele kwa ndugu yako.
Siri, chumba cha siri, oh siri, chumba cha siri, siri, chumba cha siri, oh siri, chumba cha siri. Hataki kushirikiana na jamii.
Odi. Odi.
Karibu.
Sasa hizi
Salama.
hivi huyu chizi si ndugu yako yule?
Ndiyo ndugu yangu.
Nimeona kagongwa na gari barabarani kule.
Eti nini?
Ndio hivyo kagongwa na gari.
Maeneo gani huko barabarani?
Kibeberu stendi.
Unaweza kunipeleka?
Naweza kukupeleka tu.
Twende basi.
Anatoa kafara za watoto wa wenza, hataki kutoa watoto wake, watoto wake. Nje ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, amejawa na siri nzito, iambatano na ushirikina.